Kuabudu Baba, Baba wa mbinguni, sisi tunakuabudu Baba wa mbinguni, sisi tunakuabudu Baba, tunasogea Baba, tunasogea chini ya mkono wako Baba, tunasogea, Baba, tunasogea, Baba, tunasogea chini ya mkono wako Baba, tunasogea,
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 tunasogea
chini ya mkono wako Baba, tunasogea Baba, tunasogea,
Tunasogea,
Baba, tunasogea chini ya mkono wako Baba, tunasogea. Hebu mwambie Bwana tunasogea asubuhi ya leo. Tunasogea
Baba, tunasogea chini ya mkono wako Baba,
Hebu mshukuru Bwana.
Tunasogea, oh, tunasogea, oh, chini ya mkono wako Baba, tunasogea, tunasogea, oh, tunasogea
Yesu. Tunasogea,
mkono wako
tunasogea asubuhi ya leo.
Oh, tunasogea,
Tunasogea,
tunasogea, oh, chini mkono wako Baba, tunasogea, oh, tunasogea.
Baba, tunasogea. Baba, tunasogea mbele zako asubuhi ya leo tukiwa yetu Yesu, Baba, ikiwa imejeruhiwa na wanadamu, imejeruhiwa na adui. Baba, msaada ni wewe, msaada ni wewe Mungu wangu. Baba, ninasogea, tunasogea asubuhi ya leo. Baba, tukiwa tumesogea mbele zako asubuhi ya leo Bwana, ama Jumapili ya leo Yesu, tumesogea mbele zako tukiwa na mahitaji kamili kwenye mioyo yetu. Wengine wanahitaji ndoa, wengine wanahitaji Baba wapande kiwango kwenye kazi zao, wengine wanahitaji Mungu, Wengine wanahitaji wapelekwe viwango vingine kwenye huduma zao Mungu. Wengine wanahitaji Bwana amani kwenye familia zao. Wengine wanahitaji Mwokozi. Baba, wamefungwa kwenye vifungo mbalimbali, lakini Baba wanasogea mbele zako. Wewe ndiye wa kuwafungua Mungu. Baba, ninaomba uwafungue, ninaomba Bwana uwafungue, ninaomba Yesu Bwana uwafungue, ninaomba Bwana uwafungue.
Sema na watu wako, sema na watu wako,
Wengine wamezikwa kwenye mashimo, wengine wamezikwa kwenye makaburi.
sema wako sema
Oh, asubuhi ya leo Bwana, asubuhi ya leo ni asubuhi ya kufunguliwa, ni asubuhi ya kukombolewa, ni asubuhi ya urejesho.
sema kanisa
Wengine Bwana wamefungwa mioyo yao Baba, hata waliokuwa wanafuatilia kwenye mitandao Baba, ninatuma moto huko waliko, ninatuma nguvu yako Baba waliko Baba Tanzania, wanafuatilia ibada iko nje ya mtandao Baba, ninatuma moto, ninawasogeza mbele zako, walioko Canada, walioko Kenya, walioko Marekani, walioko Zanzibar, walioko Bwana Israeli Bwana, walioko nchi za nje mbalimbali, wanafuatilia ibada hii, wako pamoja na sisi Baba, ninatuma nguvu yako Baba, Roho wako Mtakatifu Baba, usiwaache, usiwaache Mungu, usiwaache Bwana, hata wamama usiwaache, hata wamama usiwaache, hata mabinti hao usiwaache, hata kijana huyu usimwache, hata kijana usiwaache.
Yes. Yote mikononi mwako achilia Baba kinywani mwangu. Baba, Yesu, kwa damu safisha roho yangu, safisha nafsi yangu, safisha kinywa changu, safisha roho yangu, safisha kwa
Baba, takasa mioyo yetu, takasa mioyo yetu, takasa kanisa letu, takasa Baba mioyo yetu, Baba kanisa lako, litakase Bwana, takasa letu, lisafishe kanisa lako, lisafishe likufae.
takasa kanisa lako Yesu, takasa kanisa lako Baba, lisafishe kanisa lako Yesu Kristo, lisafishe kanisa lako Baba, lisafishe kanisa lako Yesu Kristo, likufae kwa ajili ya ufalme wako, liko ufalme wako.
Ukasema Bwana, maana ukasema Mungu, kutakuwako na nyakati za hatari, watu watajipenda wenyewe, na ni kweli Mungu tumeona watu wamejipenda wenyewe, watu wanajiabudu wenyewe bila kukuabudu wewe Mungu wa mbinguni, bila kukuabudu wewe Bwana, bila kukuabudu wewe Yesu, bila kuliadhimisha jina lako Baba. Tusaidie Baba, tusaidie, tusaidie Mungu wetu wa mbinguni, tusaidie ili tukufae, tusafishe ili tukufae. Safisha mioyo yetu, safisha miili yetu, safisha Bwana, takasa, takasa, takase mama huyu, takase baba huyu, takase kijana huyu na binti huyu Bwana, mtakase Baba. Ninalikabidhi kanisa mikononi mwako, hata mtumishi wako anayekwenda kupanda madhabahuni majira ya mchana wa leo Baba, ninamweka mikononi mwako, ukamfunike Roho Mtakatifu, ukampake mafuta mabichi Baba, akanene habari zako kutoka mbinguni, asinene ya kwake Bwana. Baba, fungua kinywa chake.
Amina. Unaweza ukanyosha mkono wako juu ukasema mimi sijaelewa kabisa. Bwana Yesu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Basi wakati huu ulikuwa ni wakati wa matoleo na tumetoa matoleo. Basi kipindi kinachofuata mbele yetu ni kipindi cha matangazo.
Baba, ni wagonjwa wamelala, Mungu tunawaweka mikononi mwako Baba. Roho Mtakatifu anapotembea mchana wa leo, hata wao asiwapite, hata wao asiwaache Baba.
Tunasema asante, asante kwa upendo wako, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa Roho Mtakatifu.
Asante Mungu wetu, asante Baba, tunakushukuru. Asante Jina la Yesu.
Tunakabidhi yote tunaweka mikononi mwako Yesu. Tunaamini wewe Roho Mtakatifu ndio unaitawala ibada hii. Umeshuka mahali hapa, mbingu zimefunguka. Tunatamani kusikia kutoka kwako Bwana. Tupe hekima, tupe maarifa kutoka kwako. Roho Mtakatifu katufundishe na kutuonya na kutuelekeza, kutukumbusha, maana wewe ndiye mwalimu mkuu ambaye Bwana unatukumbusha na kutuelekeza yote.
Baba, tunaomba ibada hii ukaitawale. Neno lako Baba litoke kwako. Baba, kafungue vinywa vyetu vikanene sawasawa mapenzi yako Yesu Kristo. Kafungue mawazo ya kila mmoja ya Bwana. Yule mwovu ibilisi shetani hana kibali cha kukamata ufahamu wa kila mmoja aliyekanyaga mahali hapa. Roho Mtakatifu katawale hata kwa wale wanaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii ya Bwana, wanaofuatilia kwa njia ya YouTube live. Baba, ukawagusa kila mmoja ya Bwana, ukagusa hata wanaosikia kwa sauti hii ya Bwana walioko nyumbani. Baba, ukaseme na kila mmoja kupitia neno lako, maana neno lako ni uzima. Umesema kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili ile sura 3:16, kwa maana kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa kuadibisha watu, kuwaonya makosa yao, kuwakumbusha, kuwaelekeza.
Kwa mafundisho,
Neno lako ni pumzi yako e Bwana. Neno lako ni Mungu aliye hai. Neno lako neno lako ni haki, neno lako ni amina, neno lako ni uponyaji.
ni uzima,
Baba, tunaomba uwepo wako kafurike mahali hapa, neema yako ikatembee juu yetu katika mchana wa leo. Baba, asante kwa sababu tunakabidhi yote mikononi mwako, tukikamata mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, tunafunga anga lote, hakuna adui atakayeingia mahali hapa, mapepo wala majini haitakanyaga mahali hapa.
wala kuzimu
Tunaachilia mishale ya moto
ikatuzunguke mahali hapa,
ikalizunguke na neno lako. Damu ya Yesu ikalifunike neno lako inapopenya kwenye moyo wa kila mmoja na ufahamu ikazae matunda katika
wake. Baba, ufalme wako. Asante
Baba, tunakabidhi yote mikononi mwako katika jina Kristo.
la Yesu
Mungu aliye hai, kila mwenye pumzi ya uhai aseme amen. Sema tena amen.
Sema tena amina tena. Ongeza makofi ya shangwe, ongeza makofi ya shangwe. Hebu nisikie kelele za shangwe, nisikie kelele za shangwe kwa walio hai. Ongeza makofi ya shangwe. Haleluya. Nikisema Yesu mfalme, Yesu, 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 Yesu. Hebu nisaidie kukimbia, sema Yesu mfalme, Yesu, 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 Yesu. Hapana, twende Yesu mfalme, Yesu, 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 Yesu. Hebu ongeza makofi ya shangwe. Haleluya, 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 haleluya. Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie ubarikiwe na Bwana, mwambie uwe na furaha, uko nyumbani mwa Bwana. Usifikiri habari za nyumbani ulikotoka, hebu fikiri habari za mbinguni. Tumekuja kutafakari habari za mbinguni. Haleluya. Mungu akubariki sana. Karibuni sana wageni wote ambao mmetutembelea katika ibada hii, tumefurahi kuwaona na aminini kabisa mko mikononi mwa Mungu. Sema amen. Sema tena amina. Sema tena amina. Haijalishi kuna watu wametoka madhehebu mbalimbali au makanisa fulani, amini ya kwamba tupo tunautafuta ufalme mmoja. Sema amen. Lengo letu ni kwenda mbinguni. Sema amen. Tunatamani kumlaki Bwana siku atakaporudi. Haleluya, haleluya. Na wale ambao mmekuja kujiunga pamoja nasi, tunawakaribisha sana kwa moyo wa shangwe na furaha, hata mbingu zinafurahi. Sema amen. Sema tena amen. Unajua leo watu wameng'ang'ana na dini, hawajang'ang'ana na wokovu. Amen. Mtu ameng'ang'ana na nini? Na dini, hajang'ang'ana na wokovu. Mungu anachokiangalia. Juzi niliposti Facebook clip moja, nikawaambia watu Yesu hakuja na dini duniani, alikuja na wokovu. Hakuja na dhehebu. Kuna mahali kwenye maandiko imeandikwa kanisa fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna makanisa tu ambayo tutayaona baadaye yaliandikwa kwenye Biblia, lakini yale makanisa hayakuitwa majina ya madhehebu. Ilikuwa ni kanisa la eneo fulani, kanisa la Philadelphia, kanisa la Wakorinto, lilikuwepo kanisa la Wafilipi. Linaitwa Wafilipi kwa sababu liko eneo la Filipi. Sema amen. Linaitwa Philadelphia kwa sababu liko Philadelphia. Linaitwa Korinto kwa sababu liko wapi? Korinto, kwenye mji wa Korinto. Halikuitwa Pentecost wala Anglican wala Assemblies of God wala TAG wala FPC wala PAG. Sema amen. Lilikuwa linaitwa kanisa la Kristo. Sema kanisa la Kristo. Sema tena kanisa la Kristo. Haya majina yaliletwa ili kutofautisha milango tu, kwamba tunaingia mlango huu unatokea hapa. Sema amina. Sema amen.
Lakini lengo ni moja, wote ni Wakristo, tunatakiwa kwenda mbinguni. Piga Yesu makofi mazuri. Piga tena Yesu makofi mazuri. Na kule mbinguni hakuna dhehebu. Ukifika mbinguni hutaulizwa ulikuwa dhehebu gani. Ukifika mbinguni unaulizwa ulikuwa mtakatifu na haki. Matendo yako ndio yanayotazamwa. Hakuna kitabu cha madhehebu, kuna kitabu cha matendo ya mema na mabaya. Sema amen. Mungu akubariki sana. Nimefurahi sana kuona. Mungu awabariki, na tutamani kujua hata nyumbani ili tuje tuwatembelee. Sema amen. Huo ndio upendo wa Kristo. Lakini kuna yule pale ulijitambulisha. Kuna mama hapa hajajitambulisha. Mimi sijamwona. Na nikawa natafakari wakati naomba, nakumbuka kuna mtu mmoja nimemwona lakini hajajitambulisha. Hebu karibu mama hapa ujitambulishe. Karibu sana, kimbia. Mpige Yesu makofi mazuri wakati anakuja. Ongeza makofi jamani, simsaidie hata mtoto. Wazee wa kanisa nao wana watoto. Yeah. Mzee wa kanisa naye ana watoto wadogo. Sema amen. Amesema zaidi mkaongezeke. Wao unaozaa kwa mpango, mimi sizai kwa mpango. Sina mpango wa kuzaa kwa nini? Kwa mpango. Sina mpango wa kuzaa kwa nini? Wewe endelea kuzaa kwa mpango uende kuzimu. Mimi nazaa ili niende mbinguni. Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka na mara ya kwanza ni majina anaitwa Deborah William, mtoto wa Mama Filipo. Karibuni sana.
Barikiwe sana. Mtoto anaendelea vizuri. Amen. Barikiwe sana. Huyu tulimwombea wakati ni mjamzito pia mpaka akajifungua. Sema amina tena. Sema amina tena. Ongeza makofi ya shangwe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Kwa wale ambao walikuwa hawakum. Dini ya Kiislamu ilianzia wapi? Imeanzia kwa Ibrahimu. Na dini ya Kikristo imeanzia wapi? Kwa Ibrahimu. Sasa vita ni kwenye uzao wa Ibrahimu. Nisikie vizuri. Uzao wa Isaka na uzao wa Ishmaeli. Kwa sababu Ishmaeli aliambiwa kwamba na wewe utaenda. Mkumbuke Ishmaeli alikuwa ni mtoto wa nani? Wa Hajiri. Hajiri alikuwa ni kijakazi aliyetoka Misri. Wakati Ibrahimu alikuwa Misri na mke wake, wanarudi wakamchukua kijakazi, mfanyakazi wa ndani, wakamleta nyumbani. Ndio Ibrahimu akazini naye. Sio kwamba alitembea naye kama mke wake, alizini naye. Alipozini naye akazaa mtoto anaitwa Ishmaeli, ambaye yule Ishmaeli ndo akaambiwa huyu atakuwa baba wa mashahidi 12. Sasa nifupishe historia. Kwa ndio taifa lile likatokea la Kiarabu, ndio Waarabu hao. Sasa sikiliza, wanadai haki sawasawa na nani? Na uzao wa Isaka, ambao uzao wa Isaka ndio uzao mtakatifu mteule wa nani? Wa Bwana, ambaye Mungu alisema kwamba nitafunga agano na wewe na kizazi chako. Kizazi cha nani? Cha Isaka. Akasema Isaka ndio mwana mteule wa agano, ambalo hilo agano ndio litokea Israeli. Katika viuno vya Isaka akapatikana Yakobo na Esau. Yakobo ndio akaitwa Israeli, ambao Israeli ndio taifa mpaka leo. Simpige Yesu makofi mazuri. Simpige Yesu makofi mazuri. Ambaye Israeli ndio taifa mpaka leo. Sasa sikiliza. Wale uzao wa yule sasa nani? Yule bwana mdogo nani? Ishmaeli, uzao wake unadai kwamba Ibrahimu pale alipotabiriwa na Bwana akapewa ahadi kwamba taifa la Israeli, mtarithi taifa la Israeli, ili taifa hili litakuwa takatifu kwenu. Kwa hiyo wanadai na wao ni mahali pao, walipewa kurithi. Na wakati Biblia inasema hivi, muungwana hana haki ya urithi pamoja na nani? Na mtumwa. Aliyepewa urithi ni kizazi cha Isaka, ndio taifa la Israeli. Sasa mwaka wa 70 baada ya Yesu hawana eneo la kuishi. Nisikize vizuri, ndipo akapata nafasi ya kujenga msikiti unaitwa Al-Aqsa. Ule msikiti uko mpaka leo, wamejenga pale Yerusalemu, panaitwa Palestina. Palestina pale ambapo ndio palipokuwa na hekalu la Suleiman, wakalivunja lile hekalu, wakajenga msikiti pembeni. Sasa sikiliza, anasema hivi, mtakapoliona chukizo la uharibifu, tumesoma hapa, limeingia patakatifu. Patakatifu ni wapi? Sikiliza, dalili ya mwisho, lile hekalu linaenda kujengwa. Utakaposikia wameanza ujenzi wa hekalu, msikiti wa Al-Aqsa umevunjwa, ujue Yesu yuko mlangoni. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Jana nikaona taarifa kwamba ubalozi wa Israel umeingia kwenye msikiti wa Al-Aqsa. Viongozi wa Israel wameingia pale kwenye msikiti ule wa Al-Aqsa. Wanasema hivi, mataifa manane ya Kiarabu, mataifa manane ya Kiarabu yameinuka kulaani vikali Kwa sababu unaposikia mataifa kama Oman, unaposikia taifa kama Kuwait, unaposikia taifa kama Saudi Arabia, unaposikia taifa kama Libya, Misri, yote haya ni mataifa ya Kiarabu. Na nchi kama Urusi ni taifa la Kiarabu. Ukiangalia China ni Waarabu wengi. Jana nilikuwa namuonesha juzi mama mchungaji jinsi wanavyovunja misikiti na ni makanisa kule nani hapa nani India. India wanavamia makanisa, wanayachoma moto, wakimkamata mchungaji au viongozi wanaua, wanachoma moto. Nyakati za mwisho. Sema nyakati za mwisho. Sema tena nyakati za mwisho. Sema tena nyakati za mwisho. Vita hii ilipoanza na kumegea tu kipande ili kikusaidia tukaombe. Sikiliza. Vita hii ilipoanza watu hawakuamini. Mwaka 2019, mwaka 2020 21, wakati imeingia corona, Mungu alisemesha. Siku moja niliugua siku hizi mbili, ya tatu Mungu aliniambia nenda kanisani. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikajikongoja kwenda kanisani. Nikafika nikakaa kama hapa. Nashindwa hata kuimba wimbo wa kuabudu kwa sababu naumwa sana. Kuna kipindi waga naumwa kama Mungu anatoa ujumbe fulani. Sasa nikajiuliza Mungu ni nini? Kuna nini unataka kufanya? Sijui. Nimekaa hapo, nilikuwa kwanza kuingia kanisani, nilikuwa kijijini pale kwa muda. Nimekaa hapo nikasikia tu kuimba, niendelee kuimba kabla watu hawajaja, niendelee kuimba wimbo wa kuabudu. Sasa siwezi kuimba mwenyewe. Nikasema nawezaje? Nikaguswa tu kuchukua simu. Nilikuwa simu ina nyimbo zimerekodiwa za tens za rohoni, zimerekodiwa. Nikaweka. Sasa nikawa nafuatisha, naimba huku nafuatisha ule wimbo kwa sababu siwezi kuimba binafsi. Yaani nasikia uchovu, mwili unauma. Lakini usiku niliambiwa nenda kanisani Ijumaa. Wakati niko naendelea kuimba ule wimbo, nikashangaa ghafla Roho Mtakatifu ameshuka. Nikaanza kunena kwa lugha sana. Ndani yangu nikasikia sauti inasema, liambie kanisa. Kipindi hicho ndio corona imeingia Tanzania. Ilikuwa mwaka 2020 kama mwezi wa pili wa tatu. Corona ndio imetamalaki, lockdown zinaanza kutengenezwa, watu wafungiwe ndani. Hakuna kutoka wala kuingia, hakuna kuuza wala kununua. Sawa sawa na kitabu cha Ufunuo 13 inasema hakuna kuuza wala kununua mpaka uwe na chapa ya mnyama. Nikasikia sauti naambiwa, haya ndio maandalizi. Huu ugonjwa ni mpango wa kuzimu. Wanafanya testi za majira ya dhiki kuu inakuja. Umesikia kuna magonjwa yataachiliwa yasiyokuwa na dawa, njaa, matetemeko, vita. Wakati huo niko nanena kwa lugha, nimeelekea madhabahuni hapa, nanena kwa lugha, nanena kwa lugha. Watu kumbe wameshaanza kuingia kanisani. Baadaye Roho Mtakatifu akanigeuza, sio mimi, unaongozwa na Roho. Akatamka akasema, ombeni sana, kwa maana ugonjwa huu sio ugonjwa wa kawaida, ombeni sana. Alafu nikasikia Roho Mtakatifu anaondoka na ule ugonjwa ukaondoka. Na hii imeshatokea sana. Huyo kijana alipokuwa anazaliwa, huyu Zakaria huyu, niliugua wiki nzima, nyumba yote nikawa naiona moto unawaka. Kuna vita ilikuwa katika ulimwengu wa roho, na huyu kijana wanafahamu hata kanisani hapo. Kuzimu yenyewe imeshasema sana kwamba wanamtafuta sana. Hata hivyo anaumwa. Jana usiku amepigwa kweli kweli. Lakini naambiwa wakati niko kwenye maombi pale, usihangaike na dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nimemtuma dawa huyo hapa amekosa, si ndio? Amekosa. Nikasikia dada naambia usihangaike na dawa, sio ugonjwa wa kawaida. Sasa unaona yuko anacheza, yuko vizuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Anafahamu Esther amepambana naye asubuhi, ametapika sana na nini. Huwa anashambuliwa sana katika ulimwengu wa roho. Mungu atusaidie sana. Sema amen. Na alizaliwa na jina alipewa ilikuwa saa 7 usiku. Mungu akashuka ananionyesha vita kaanza kufanya kazi. Nilimwombea binti mmoja Bariadi pale, amepigwa chapa 666 hapo. Na akasema alikuwa akijiangalia kwenye kioo anaiona hapa 666, na alipigwa kuzimu. Sikiliza, hii alama ipo. Tukamwombea, wakati namuombea tunaendelea kumwombea, ile alama ikafutika mpaka leo. Alikuwa amepigwa kama mtu alipigwa nini? Alipigwa sindano ya moto, ikachoma moto kwenye moto, alafu akapigwa akachorwa. Na akasema nilikuta pale na siku 9 wanamwombea. Wakasema wakati wanaanza kumwombea ilikuwa inaumuka kama moto, kama mtu amepiga moto, inaumuka inapanda. Yule mama Dar es Salaam pale anasema nilipigwa chapa, na kweli akapigwa chapa 666.
Na Biblia akasema tulishampiga chapa, na watu wengi tumewapiga chapa waliokanyaga madhabahu za manabii wa kuzimu. Kitendo cha ukanyaga tu pale umepigwa chapa, ukinywa maji ya upako ya kuzimu yale yamepigwa chapa, ukifanya hiki umepigwa chapa, ukiombewa na huyo nabii ukawekewa mikono umepigwa nini? Nimeombea wengi sana. Ile alama ya mnyama ipo inatenda kazi, lakini nashukuriwa Mungu wa mbinguni kwa sababu lizuialo bado lipo, kwamba yule muasi apate kufanyaje? Kufunuliwa kwa wakati wake. Anasema lizuialo bado lipo kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili ile sura ya pili, Wathesalonike wa pili ile sura ya pili mstari wa 6, anasema hivi, lizuialo lipo bado, Yesu yupo. Ndio maana leo una haki ya kuombewa. Ukiombewa unaondolewa, ile chapa inafutwa. Sema amina. Kuna watu majina yao yameandikwa kuzimu, yaani unatembea nafsi yako hiyo kuzimu, umeshapigwa chapa ya mpinga Kristo. Ndio hiyo tunayoenda. Nisikilize vizuri, ilikuwa hakuna kuingia kwenye gari. Mimi nilisafiri kipindi cha corona, nikaenda nyumbani Kigoma. Wakati niko kule nasema niwahi kurudi ili wasiweke lockdown wakazuia mipaka, hakuna kuvuka, hakuna kusafiri. Na kweli tumeanza safari ya kuja, tunaambiwa paka barakoa, kuingia kwenye gari barakoa, fanya hiki barakoa, unawe, ufanye hiki hiki. Nikasema huku baba ndo tunapelekwa kweli. Inafika kipindi kama una chanjo, ndio chanjo zikaanza sasa. Wangapi walichanjwa? Wangapi walichanjwa? Hata kama ulichanjwa, ile chanjo ni salama, ni salama. Ile inayokuja, sema inayokuja. Sikiliza, inakuja ugonjwa unakuja ambao ni zaidi ya corona iliyopita. Na chanjo itakayokuja ndani yake kuna chipu 666, na ni lazima upigwe, ukubali usikubali. Ndio maana hapa anasema kwamba heri yule avumiliaye hata mwisho ndio atakayeokoka. Ukubali kufa. Wakisema hakuna kwenda sokoni, unasema Bwana, kwa namna yoyote umesema wewe kwamba kufa ni faida na kuishi ni Kristo. Kama nitakufa nife ndani ya Kristo, kama nitaishi niishi ndani ya Kristo. Sema amina. Mungu anahitaji watu wenye misuli ya imani katika kizazi hiki, watu watakayekubali kufa au kupona kwa ajili ya Kristo. Ndio maana anasema nilikawaona wale waliokufa kwa ajili ya jina la nani? La Kristo. Kuna watu walikubali kukatwa kichwa. Unaambiwa hakuna kuingia sokoni bila mpaka upige chanjo. Mimi nimeenda nje, wakati natoka kwenda nchi za nje, wanasema lazima uchanje. Nikamwambia hakuna. Sema tena hakuna. Sema tena. Wana Mungu alivyo ajabu. Nikauliza chanjo gani? Akasema yellow fever. Kuna chanjo inaitwa yellow fever, kuna chanjo sio inaitwa nini na chanjo ya corona. Nikamwambia acha ujinga. Hata kama najua haina shida, lakini nikasema hakuna ujinga hapa, sitachanja. Nikaingia mle daktari, uone Mungu alivyo ajabu. Nikaomba kwanza, nikasema nakamata madaktari wote, nafunga ufahamu wao. Nikiingia pale niwaambie mimi sichanjwi, wanipe kadi tu. Sasa natoa siri hapa hadi za serikali. Sema amen.
Amina.
Wanipe kadi wala sichanjwi. Sema amina.
Amina.
Wakati nimefika pale mzee, nilipoingia tu mle akasema, wewe mtumishi wa Mungu, hamna shida wewe madaktari wanajua. Usifikiri sisi siri hawazijui. Wanajua kabisa hivi vitu ni hatari, lakini serikali imesema utafanyaje? Wakasema hamna shida, fanya hivi, wewe lipia tu kwenye mtandao, lipia lipia. Wakanipa control number, nikalipa kwenye mtandao, wakanipa tu kadi. Pa, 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 pa. Mimi na yumo ndani. Wewe nenda. Wanaangalia angalia labda ataonekana. Nikatoka nje tayari na kadi yangu, umechanja? Yeye nimechanja. Sema amina tena. Sikiliza, tunaenda ni hatari, tunakuelekea ni hatari. Hakuna kula wala kununua. Hebu soma kitabu cha Ufunuo, tumalize na hicho kitabu. Watu hawawezi kuelewa ninachokisema. Hawezi mkaelewa ninachokisema. Hamwezi mkaelewa ninachokisema. Sasa hivi mifumo imebadilika. Sikiliza, kadi zote hadi kadi za kliniki zitaingizwa kwenye mfumo wa electronic bila alama za vidole. Hakuna kuuza wala kununua mpaka ukasaini kwa alama damu. Leo simu zetu zina touch, ndio tumeandaliwa eti hizi touch hizi unaweka fingerprint, alama ya vidole, unaona damu ina sense, ina sense. Ile ni damu, ina scan damu yako, inaingia kwenye kioo ndani katika ulimwengu wa roho, na iwezi katambua na damu ya mtu mwingine. Damu yako ukishaweka tu tayari, na hizi print zako hizi ndio zinaitwa fingerprint, alama za vidole, ndio tunapelekwa, inaitwa alama ya mnyama. Itafika wakati sasa hali imekuwa mbaya, mifumo ni mmoja tu duniani wa kielektronic, lazima ukanunue kwa njia ya nini? Alama ya kadi, na uwezi ukaipata mpaka umepigwa chapa, na uwezi kupigwa hivyo. Unaona Zile chapa upigwi hivi hivi, kuna mifumo itatengenezwa, lazima ujiunganishe duniani kote. Soma 13:13. Azania wamsujudie yule nini?
Lake
Ile sanamu, yule mnyama na ile sanamu. Aha.
ambaye jeraha lake mauti lilipona,
Lilipona. Limepona. Aha.
naye afanye ishara kubwa,
Naye atafanya ishara kubwa.
hata kufanya moto kushuka kutoka
Sikiliza, mpaka ana uwezo wa kuamuru moto utoke juu.
uje juu ya nchi.
Shetani alisema, akasema sisi tuna uwezo wa kuwapa nguvu manabii wetu. Tunawapa uwezo, wanafanya ishara kubwa, maajabu, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, mauvimbe yanatoka. Lakini anasema nini? Ile yote ni miujiza feki. Kwa sababu gani? Sisi ndio tumeweka ile, tunawafanya wawe virema, sisi ndio tunamwaga hayo magonjwa, sisi ndio tunawafanya wawe vipofu, sisi ndio tunawafanya wawe na uvimbe, kwa sababu sisi ndio tumemwaga hayo magonjwa, lakini tuna uwezo wa kuyaondoa kwa sababu sisi ndio tumefanyaje? Sasa ili tuwanase watu ni kwamba manabii hawa wetu hawa tumewaweka duniani, tunawapa nguvu, na wengine wameenda kuzimu kuchukua nguvu kwetu kwa tamaa za pesa, wanataka tamaa za mali. Tukishawapa zile nguvu, msikize vizuri, wanakuja kufanya miujiza huku. Sasa hauwezi kufanyia miujiza mpaka wamekuunganisha, kwa sababu unapoombewa tayari umejiungamanisha kwenye madhabahu, kumbe nafsi yako iko wapi? Kuzimu. Anasema tumekamata maelfu ya dunia kwa sababu watu wanataka tamaa za utajiri, mali, mafanikio, magari, na watu wanaenda kwenye vituo vya maombezi huko kwenda kuombewa tu kutafuta magari, mafanikio, uponyaji, lakini sio wokovu. Sio nini? Sema sio wokovu. Mtu anaenda kwa nabii kuombewa tu afanikiwe kupona, apate gari, nyumba. Utapata nyumba na gari bila kufanya kazi. Acha ujinga, mwambie tena acha ujinga. Simwambie jirani yako acha ujinga wewe. Nyumba inasema, anasema nyumba na gari ni nini? Vyote ni mali ya Bwana, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Hauwezi ukavipata bila kufanya kazi. Anasema nitabariki kazi za mikono yako. Fanya kazi kwanza ili ubarikiwe. Sema amina. Hakuna baraka. Nilikuwa naangalia, unakuta nabii anakuambia inua simu juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Haya, fungua pesa zije ziingie, muamala ufunguke, ufunguke. Pumbavu, huo muamala unatoka wapi? Hiyo pesa inatoka kwa nani? Eti unachukua simu hivi, una akili na akili zao kabisa zimepambiliana juu, unashikilia simu eti muamala uingie. Haya baba, fungua muamala, pesa ziingie, M-Pesa, Tigo Pesa. Una akili kweli? Mama Musa, una akili? Na wewe uko na simu eti tunaombea simu hela ziingie. Alafu unakuta watu wanaanza kushuhudia, nimeingiziwa milioni 2, nimeingiziwa 500,000, nimeingiziwa 10,000. Ujinga mkubwa. Zimetoka wapi? Zimetoka wapi? Zimetoka mbinguni. Unajua vitu vingine zimetoka mbinguni zikaingia. Na hata kama zimeingia, zinaingiaje pesa bila kufanya kazi? Watu wamelemazwa wasifanye kazi, na ndio mpango wa kuzimu. Watu wamelemazwa wasiombe. Watu wategemee maji na mafuta na chumvi bila kuomba. Acha ujinga wewe, omba. Piga magoti, muombe Mungu, mtafute Mungu. Sema amen. Sema amina tena. Malizia pale tukaombe. Malizia. Ile 13 sasa. Upo unatusaidia, tutie nguvu, tupe maarifa ya kuyajua haya na kujua mpango wa shetani juu ya dunia na ulimwengu wote. Bwana, tutenge na kila hila na kila mipango ya kuzimu na kila mipango ya mauti na kila mitego ya adui inayotufuatilia ili kutuangusha kiroho na kimwili. Bwana, nitie nguvu mpya ya kusonga mbele katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Piga Yesu makofi mazuri. Naomba niombe watu wenye mahitaji mbalimbali. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Unahitaji kuombewa? Unahitaji kuombewa, unasumbuliwa. Mbinguni hakuna kama wewe Baba, Baba wa mbinguni. Hebu mtazame Yesu. Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni. Hakuna kama wewe Baba, Baba wa mbinguni. Hebu mtafakari Bwana. Amesema njoni nyote msumbukao na mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hakuna inayoshindikana kwake. Baba, wanapresa wako wapi? Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba, Baba. Oh, Baba yetu, wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba, Baba wa mbinguni. Oh, Baba, oh, Baba, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Hebu sema Bwana Yesu. Bwana, umesema njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana, nimeleta mizigo yangu mbele zako, ninahitaji unipumzishe. Iwe mizigo ya magonjwa, mizigo ya mauti, mizigo ya umasikini, mizigo ya vifungo vya kila aina nilivyofungwa katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, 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 ninaachilia damu yako, ninaiomba damu yako ikashuke sasa. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie kila kifungo kilichofunga maisha yangu, roho yangu, iwe kifungo cha dhambi, dhambi na mateso, roho za giza, laana za ukoo zikaniachie kwa jina la Yesu. Kila pepo iliyokamata maisha yangu, roho ya mauti, majini mahaba, ndoto za kuzimu, na zikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ndoto chafu, kila ndoto chafu, kila ndoto chafu zikaniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pepo, kila pepo, kila pepo iliyokaa ndani yangu, iliyoharibu hatima yangu, nyota yangu, mafanikio yangu, yakarejeshwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe shetani, achia, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila magonjwa niliyotumiwa, kila mpepo niliyotupiwa la kichawi, la kuzimu, wakafunga maisha yangu kwa jina la Yesu. Nafsi yangu iliyopelekwa kuzimu inatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe pepo, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia nafsi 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 yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapa pa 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 pa. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Mwambie shetani achia, shetani achia, shetani achia, mapepo achia, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia uchumi wangu, achia watoto wangu, achia afya yangu, achia ndoa yangu, achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Kila pepo iliyokamata ndoa yako, imekamata maisha yako, imekamata uchumi wako, imekamata biashara, wamekamata mikono yako, mikono yako imeshikiliwa. Shikiliwa, hiyo mikono iliyoshikiliwa, hiyo mikono ikuachie. Walichukua nguo za ndani, walichukua nywele zako. Achia, achia, achia hiyo pepo. Fungua macho yako, ipo damu ya Yesu inapita ndani yako, ipo damu ya Yesu inapita iwe ndani ya tumbo. Walilishwa vitu vya kichawi vinaondoka, mapepo yanakuachia, mizimu inakuachia, majini ya kuachia, majini.
Kuachia mizimu ikuachie za majini mahaba, hizo ndoto, hizo ndoto, hao mapepo wamezini na wewe kwa njia ya ndoto, wamezini na wewe kwa njia ya ndoto.
Kila ndoto
Haya, wewe pepo, wewe jini mahaba, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kupiga
Piga kelele, piga kelele, piga kelele,
piga kelele, achilia binti huyu, achilia mama huyu, achilia mama huyu, achilia mama huyu. Mapepo Maimuna, jini Subiani, jini Marhani, tulia, tulia, tulia. Ipo damu ya Yesu inapita ndani yako sasa, ipo damu ya Yesu inapita ndani yako. Kila roho iliyokaa ndani yako, kila roho iliyokaa ndani yako, kila roho ya mateso, kila roho ya mateso, hiyo roho ya uchungu, hiyo roho ya uchungu, hiyo roho inaondoka, hilo pepo la uchungu linakuachia leo, linakuachia leo, linakuachia leo, linakuachia leo. Ndio, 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 ndio. Haya, ondoka, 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 piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka, achilia mama huyu, roho ya uchungu, pressure, pressure, pressure. Haya, hiyo pressure, hiyo pressure, hiyo pressure, hiyo pressure. Haya, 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 roho ya pressure, roho ya pressure, ndio, ndio. Nataka kumuoa mama kwa pressure, moyo wake unapanuka. Niachilie pressure, niachilie pressure. Haya, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Haya, piga kelele, piga kelele, out, out, out. Kila pepo ndani yake naling'oa, mizimu naing'oa, majini nayang'oa, majini mama, mnaharibu ndoa za wamama. Haya, nyie majini mama, nyie majini mama, piga kelele, piga kelele. Hiyo roho ya uchungu, roho ya uchungu itakaa ndani yake, roho ya uchungu. We jini mama, jini mama, jini mama, jini Maimuna, uwe Subiani, roho ya kichawi mliyemtupia, hiyo roho ya mauti, roho ya mauti. Haya, ondoka, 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 ondoka. Hakuna mauti ndani yake, hakuna mauti ndani yake. Ninaiona mauti, naiona mauti, naiona mauti ndani yake, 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 naiona mauti ndani yake. Msaidieni hapo, sio yeye, kuna mauti ndani yake. Hiyo roho inamwachia. Kwa nini unaitesa familia yake? Kwa nini unaitesa familia hii? Kwa nini unaitesa familia hii? Kwa nini unamtesa mama huyu? Kwa nini unamtesa wewe kijana, njoo usaidie hapa. Kwa nini unamtesa mama huyu? Kuna vitambaa vya wagonjwa, kwa nini mfunge? Kwa jina la Yesu Kristo, roho ya mauti. Haya, wewe roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Mama huyu hamtamtesa, hamtaharibu maisha yake, hamtaharibu maisha yake. Ninamtenga na roho ya mauti, ninamtenga na roho ya mauti. Haya, haya, piga kelele, rudi kuzimu. Out, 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 out. Nyie vitambaa viko wapi? Hebu toka hapo. Rapa, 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 rapa. Kila roho ya mauti, funga vitambaa, funga vitambaa, funga vitambaa. Shaelekeza jinsi ya kufunga vitambaa. Sogea hapa, sogea, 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 sogea. Rapa, papa. Kila roho inakuachia, sogea, sogea kama hujaguswa. Endelea kuomba, sogea, sogea. Rapa, papa, papa. Kila roho ya mauti, kila pepo inakukemea wewe pepo. Haya, anza kuondoka, rudi kuzimu, mwachilie binti huyu, mwachilie binti huyu, inakukemea. Haya, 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 out, out for the mighty name of Jesus. Hamtamtesa binti huyu, hamtamtumikisha, mnamtumikisha, mnamtumikisha kuzimu. Majini mahaba, majini mahaba, piga kelele. Na hizo ndoa za kuzimu nazivunja, hiyo ndoa ya kuzimu naivunja, hiyo ndoa ya kuzimu naivunja, hiyo ndoa ya majini mahaba, hiyo ndoa ya mizimu, navunja kila agano, navunja kila agano, kila agano ndani yake, kila agano. Haya, rudi kuzimu, out for the mighty name of Jesus. Ninamtenga na roho za mauti, namtenga na roho za mauti. Awe huru, awe huru. Sogea, sogea, rapa, sogea. Sakarababas, rekarababas. Ninamtoa kuzimu mama huyu, ninamtoa kuzimu mama huyu. Kila lango la giza linamwachia, mapepo yaliyokaa ndani yake yanaharibu maisha yake. Kila roho, haya, ondoka, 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 ondoka. Kila roho chafu, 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 kila roho na maisha yake, nafsi yake inaitwa kuzimu, na mfungua na kumweka huru. Hakuna magonjwa ya mauti ndani yake, hakuna mapepo wala majini katika jina la Yesu Kristo. Awe hai kwa jina la Yesu Kristo. Namweka, namtenga binti huyu na kuzimu, kila pepo aliyekaa ndani yake. Haya, anza kuondoka, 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 anza kupiga kelele. Haya, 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 rudi kuzimu. Kwa nini unamtesa binti huyu? Kwa nini unamtesa? Unataka kumtumikisha? Kwa nini unamtesa? Kwa nini unamtesa? Fungua kinywa.
Tamka. Haya, kwa nini unamtesa? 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 Leo mtasema, leo mtasema. Mtasema leo kwa nini mnamtesa? Weka mic hapo, weka mic. Weka mic hapo, weka mic, weka mic waseme. Kwa nini mnamtesa? Kwa nini mnamtesa? Mnamtaka nini? Mnataka kufanya nini? Eh? Mnataka kufanya nini? Mnamtumikisha? Eh? Eh? Mnamtumikisha? Wewe kwa makini. Mnamtumikisha? Eh? Kwenye nini? Kwenye nini? Mnamtumikisha kwenye nini? Kwenye nini? Mnazini naye. Mnazini naye. Mnazini naye. Majini baba. Majini baba au kwenye uchawi. Nguvu za giza. Haya, haya, out to the mighty name of Jesus. Rudi kuzimu. Haya, mwachie binti huyu, mwachie. Achie maisha yake. Achie maisha yake. Haya, piga kelele. Toka tumboni, kamata tumboni, kamata tumboni. Kuna vitu wamemlisha. Kuna vitu wamemlisha, kuna vitu wamemlisha. Kuna vitu wamemlisha kwenye tumbo. Kuna vitu wamemlisha. Weka maiki wewe. Piga kelele. Baba, roho ya kuzimu, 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 roho ya kuzimu. Haya, kwenye tumbo, vyakula vya kichawi mlivyomlisha. Haya, tapika, tapika, tapika. Toa uchafu wote, toa uchafu, toa uchafu, toa uchafu, toa uchafu kwenye tumbo, toa uchafu kwenye tumbo, toa uchafu kwenye tumbo. Kila mlichomlisha, moto unapita tumboni. Haya, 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 haya. Tapikisha, tapikisha. Muombee uchafu kwenye tumbo, kwenye tumbo, uchafu wote uliomwekea. Sogea. Kama hujaguswa sogea hapa. Kama hujaguswa sogea hapa. Endelea kubombea, endelea kubombea. Kamata tumbo. Kuna vitu wameshamlisha tumboni. Kuna vitu wameshamlisha tumboni. Kama hujaguswa sogea. Nani hujaguswa? Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mtoto huyu natoa mishale juu yake, juu ya mtoto huyu. Kila lawama ninaikausha kwanza sasa. Namweka huru, namwekea ulinzi wa moto ukamzunguke pande zote. Katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mapepo, roho za majini, mapepo, hiyo mizimu ya ukoo inamfuatilia mtoto huyu, roho za mauti na wakemea, mumwachie mtoto huyu awe huru, awe huru, awe huru, awe huru. Mizimu toka ndani yake, hamtamgusa mtoto huyu. Namwekea ulinzi wa moto, roho za kisasi, roho za kisasi, roho za malipizi, nakataa kila roho ya kisasi, namfunika kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mtoto huyu namkabidhi mikononi mwa Mungu aliye hai. Moto ukashuke ndani yake, damu ya Yesu ikapita ndani yake, ninamtenga na roho za mauti, mapepo, majini, toka! We pepo, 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 umekaa ndani yake. Haya, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka. Hiyo mizimu mnamtumikisha, mizimu, haya, mizimu, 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 out, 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 out. Mmepanda roho chafu ndani ya watoto, mnataka kumtumikishe mtoto eh? Mtumikishe bado mdogo, mmepanda roho chafu, roho chafu, roho chafu, roho chafu, roho chafu, roho chafu. Haya, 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 piga kelele, piga kelele, ondoka, toka, toka ndani yake. Ninamtenga na mauti na ndoto zote za kuzimu anazoota, ndoto chafu. Ufahamu wake ninaurejesha. Awapo shuleni, mmekamata ufahamu wake ili asifanye vizuri, ili asifanikiwe shuleni. Mmekamata ufahamu, ndio, naona ufahamu wake umeshikiliwa, ufahamu wake umeshikiliwa, ufahamu wake umeshikiliwa. Hiyo mizimu ya ukoo, hamtazuia mafanikio ya binti huyu, hawatazuia mafanikio ya binti huyu kuanzia sasa. Mama yake yuko wapi? Mama yake yuko wapi? Hebu msaidieni mtoto mama yake huyu. Nasikia nimwombee tumboni kwa njia ya mtoto huyu, kupitia mtoto huyu. Mtoto huyu ameshachukuliwa ufahamu, ameshachukuliwa ufahamu, ufahamu wake umepelekwa kuzimu. Njoo hapa mama, njoo, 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 njoo. Rapas, kamata tumboni, kamata tumboni. Si mtoto wako huwa anasumbuliwa na nini? Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamtoa Jetruda kwenye malango ya giza kupitia tumbo la mama huyu. Jetruda likopelekwa kwenye malango ya kuzimu. Haya, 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 ninamtoa kuzimu kwenye malango ya giza ulikompeleka mtoto huyu, na kila agano lililoko ndani yake, na kila agano, kamata tumboni. Rabas, rabas, ninalifungua tumbo la mama huyu, tumikisha Namtumikisha kama agent katika malango ya giza. Haya, kwanza sasa, hiyo nafsi, hiyo roho iliyoshikilia roho yake inaitwa kuzimu kwenye lango la saba, bahari ya saba, bahari ya saba mlikoipeleka. Haya, bahari ya saba, bahari ya saba, anatoka, roho yake inatoka, roho yake inatoka. Neno lango la ndoto, lango la ndoto, lango la ndoto, ninakamata lango la ndoto, lango la ndoto, zile ndoto chafu za majini mahaba, na kila ndoa, kila ndoa ya kuzimu, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, naivunja kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa, kila ndoa. Haya, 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 out in the mighty name of Jesus. Leta kidole hichi. Rapas. Ndoa zote za majini baba, ndoa zote namtenga na agano la kuzimu, namtenga na agano la majini baba, namtenga na agano la majini baba. We jini Subiani, we maruhani, we sharifu, we maruhani sharifu, Anzuratari Kishamsa, jini wa bahari, pepo, marine spirit, roho wa bahari, we roho wa bahari, we roho wa bahari, we roho wa bahari, malkia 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 wa bahari. Nafsi yake inaitwa kuzimu, nafsi yake inaitwa kuzimu. Na anafahamu majina yake, anafahamu majina yake, na anaitwa nani? Tatu nani? Tatu Pita. Sema Tatu Pita, tunakutoa kuzimu kwenye malango ya giza, kwenye malango ya giza unatoka kuzimu. Tatu Pita, njoo, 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 toka kuzimu, toka kuzimu, kwenye lango la giza, kwenye lango la kuzimu unatoka kuanzia sasa. Nafsi yako tunaivuta, inatoka kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Na kizazi chake imekipeleka wapi? Kizazi chake imekipeleka wapi? Eh? Imepeleka wapi kizazi chake? Kwa nini mtesa mama huyu? Kwa nini mmemfunga mtoto huyu Jetruda? Kwa nini mmemfunga? Mmempeleka wapi? Mmempeleka wapi? Mmempeleka wapi?
Kwa jina la Yesu.
Mmempeleka wapi?
Haya.
Piga kelele. Haya. Fungua kinywa, tamka kwa jina sasa, tamka. Mmempeleka wapi mtoto wake? Huyu mtoto mmempeleka wapi? Mtoto mmempeleka wapi? Kamata tumboni, kamata tumboni, hawataki kusema na wateketeza leo kwa moto. Kamata tumboni, kamata tumboni, kamata tumboni. Haya, napitisha moto kwenye tumbo, napitisha moto kwenye tumbo, napitisha moto kwenye tumbo, na kila agano mliloweka ndani yake, kila agano, kila agano, kila agano, kila agano, kila agano, kila agano, nalivunja hilo agano lililokamata na kile kizazi, ninakamata kizazi chake nilichochukua kuanzia sasa na kirejesha.
Napitisha moto.
Inafungua tumbo la mama huyu, moto unapita ndani yake, watoto wote wanapita kwenye tumbo hili na wafungua na watoa kwenye agano la giza na mauti, na nafsi zao zitapeleka kuzimu na zirejeshe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi. Mbona mnashangaa? Sogea hapa, sogea, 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 sogea. Kisha Jetruda ninamtoa kwenye agano la kuzimu kupitia mama huyu, ninamfungua kila agano. Haya, kila agano, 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 kila agano la giza lilokaa kwenye tumbo la uzazi, uzazi wa mama huyu, uzazi wa mama huyu, uzazi wa mama huyu. Haya, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Haya, piga kelele, piga kelele. Rudi kuzimu, rudi kuzimu. Achilia uzao wake, achilia uzao wake, achilia watoto wake. Mnatesa watoto wake, mmekamata. Kuna kizazi chake kishachukuliwa, kishachukuliwa, kishachukuliwa kizazi chake. Leta maiki, watasema, watasema leo, leo ndio mwisho, ndio leo amenaswa. Watasema, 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 nani atusaidie maiki? Nani atusaidie maiki? Jamani, msaidieni. Nani atusaidie hapa? Hatuna wanaume. Mungu atusaidie. Ya Ravos. Hatuna wanaume, tungekuwa na wanaume toa hivi vitu wataumia. Jesus. Inasemeshwa mtoto huyu amefungwa kupitia mama yake. Ravas, sogea kule, sogea kule, sogea huko. Sogea huko watoto, sogea, sogea. Sogea. Lazima afunguliwe mama huyu. Toka, toka. Lazima afunguliwe. Mtasema wewe ni nani? Ravas. Mwenyewe. Inuka. Inuka. Inuka, msaidieni. Ravas. Sogea hapa. Sogea. Leta hapo.
Vya kichawi, vyakula vya kuzimu, akatapike, avitapike vyote viondoke kwenye tumbo hili. Napitisha moto kwenye tumbo, napitisha moto kwenye tumbo, napitisha moto kwenye tumbo, moto unapita kwenye tumbo. Haya, pandisha uchafu wote, pandisha, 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 pandisha uchafu, pandisha uchafu wote mlioweka tumboni, vyakula vyote vya kuzimu, vyakula vyote vya kuzimu mlimlisha kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto kuzimu, mlimlisha kwa njia ya ndoto, vyakula vyote vya kichawi, vyakula vya giza na viteketeza kwa damu ya Yesu Kristo kuanzia sasa. Na hilo lango la ndoto nalifunga, hata ota ndoto za mauti, mara yuko kaburini, mara anakutana na watu waliokufa, mara anakutana na maiti, hata ota ndoto yuko baharini, mara anazini na watu. Lango la uzinzi katika ndoto nafunga majini mahaba, ninayatenga na nafsi yake. Tatu, ametoka kuzimu kuanzia sasa, nimemweka huru na ufahamu wake na maisha yake nayafungua katika jina la Yesu Kristo, amen. Ya, basi utaweka mkono wako hivi hapo hivi, alafu ujifunike vizuri, sawa sawa, ujifunge hata kanga. Basi tamka maneno nitakayokutamkisha. Sema Bwana Yesu. Fumba macho, sema Bwana Yesu. Hebu mletee kitambaa, funika kitambaa. Mimi ni mwenye dhambi, nimekupokea kuanzia leo. Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na madhabahu zake zote na kila maagano ya kichawi, ya kiganga, ya giza ninayakataa kuanzia leo. Ee Bwana, nisamehe dhambi zangu zote nilizotenda kwa kujua hata bila kujua. Ee Bwana, ninaomba unisaidie. Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Kuanzia leo, mimi na uzao wangu tutakutumikia maisha yetu yote, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu, niongoze, nilinde, nifundishe, nielekeze, nionye, nikumbushe. Roho Mtakatifu, weka ulinzi juu ya maisha yangu ya kiroho na ya kimwili, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Basi tumwombee wote, nyosha mkono huku, tumwombee baraka za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunamkabidhi mtumishi wako ambaye Bwana ameona vyema kukupokea Yesu, maana ni sherehe mbinguni mtu mmoja anapompokea Yesu Kristo kwa moyo wake wote na kukiri kwa kinywa chake. Baba amekiri na kwa moyo wake ameamini. Baba, ukamguse Baba, kuanzia leo amefanyika mwana wa Mungu katika ufalme wako. Baba, takasa dhambi zake zote, maana umesema yeyote atakayelipokea atasamehewa dhambi zake zote. Damu ya mwana-kondoo ukasafishe dhambi zote, haijalishi alifanya dhambi gani. Baba, hata dhambi zimekuwa nyekundu kama kitabu cha Isaya 1:18, hata dhambi zenu zilipokuwa nyekundu kama bendera, nitazisafisha, zitakuwa safi kama theluji. Safisha uovu wote, safisha makosa yote tangu kuzaliwa hata sasa. Amefanyika mpya kuanzia leo, anatengwa na roho za giza, anatengwa na kila maagano, maagano ya kichawi, maagano ya uzinzi, ukahaba, ulevi, maagano ya kila aina yalikuwa yanafuatilia maisha yake. Kila agano lililokuwa limeweka kambi ndani yake linang'oka, anakuwa huru kuanzia sasa, ni mwanao. Sawa sawa na kitabu cha Yohana 1:12, wote waliolipokea walipata uwezo wa kufanyika wana wa Mungu aliye hai. Huyu ni mtoto wako sasa, yeye na uzao wake. Baba, ukautakase na kuusafisha, akutumikie kwa vipawa na karama ulizoweka ndani yake, katika jina la Yesu Kristo. Mlinde daima maisha yake yote, usiku na mchana. Anapotembea atembee na nguvu zako, anapolala alale na nguvu zako. Uwezo wako kamfunike yeye na familia yake na nyumba yake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Piga Yesu makofi mazuri. Neno lako.
Matangazo, maombi na maombezi na mambo yote Baba tumeweka mikononi mwako Yesu. Endelea kubariki kila mmoja, endelea kulibariki kanisa lako, funika anga lote, funika kila eneo. Malaika wako endelea kuweka ulinzi, hata walio kwenye mitandao ya kijamii wanaotufuatilia, endelea kuachilia uponyaji juu yao Baba, ukawabariki na kuwagusa mahali popote walipo. Baraka zako zikatembea na kila mmoja, amani yako ikatufunike. Tunaikabidhi siku ya kesho, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi mpaka Jumapili ijayo. Siku zote tunazifunika kwa damu yako. Tunaweka ulinzi juu ya anga na juu ya ardhi katika kila eneo. Baba, baraka zako zikamate na kila mmoja, aingiapo atokapo, aingie na wewe, atoke na wewe, ukamfunike kila anapotembea, baraka zako zikamguse katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, tunaomba na kushukuru, amen. Piga Yesu makofi mazuri ya shangwe.